Jina naitwa Henry Msunga Mwenge, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tulikuwa na zoezi muhimu kwa mustakabali wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Tulikuwa na uchaguzi wa ndani kwa ajili ya kutafuta nafasi za wanachama ambao watatuwakilisha au kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa dola. Na leo tulikuwa na kura za maoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia demokrasia yetu ndani ya chama kwa mujibu wa kanuni zetu ili tuweze kufanikisha kupata wana CCM ambao watakwenda kuinadi kukipeperusha chama, lakini pia kuwakilisha chama katika uchaguzi wa vyombo dola. Ndugu wanahabari, jumla ya wanachama zaidi ya 11,000 wajitokeza kujipiga kura siku ya leo katika maeneo mbalimbali. Uchaguzi huu ulifanyika katika ngazi ya kata ambapo wanachama wana ngazi zote waliweza kuchagua viongozi wao mbalimbali. Uchaguzi huu ulihusu madiwani wa ngazi ya kata, lakini pia ulihusu bunge kwa maana wabunge wa ngazi ya majimbo. Na katika wilaya yetu sisi ya Ubungo tuna majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Kwa jumla haya wagombea ambao waliteuliwa na chama wapatao watano waliomba kula, tuliwanadi, lakini hatimaye tuliweza kufanikisha na kufanya uchaguzi wa leo kutoka jimbo la Ubungo. Kwa haraka, kwanza tushukuru wana CCM wote wilaya ya Ubungo kwa kazi walioifanya, wameonyesha demokrasia yao. Tumefanya uchaguzi huu kwa haki, kwa uhuru, na tunaamini kama ziko changamoto basi ndogo za kibinadamu, lakini kwa ujumla mambo yote yamekwenda vizuri. Tumesimamia kwa mujibu wa taratibu, kanuni, maadili na miko ya chama, tukitambua uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ndio wenye mustakabali wa siasa zetu kuelekea uchaguzi wa nje. Ndugu wanahabari, kwa ujumla na kwa jimbo la Ubungo, jumla ya kura ambazo zilipigwa kwa jimbo zima la Ubungo zilikuwa ni kura 5,019 kwa maana ya jimbo zima la Ubungo, na kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 73, kura halali zilikuwa ni kura 39,946. Katika kura hizo zote matokeo yalikuwa yafuatavyo, lakini matokeo haya ieleweke kwa mujibu wa kanuni zetu, hayaonyeshi mshindi nani. Matokeo haya ni kura au maoni ya wanachama. Kwa hiyo baada ya hapa vikao vitafuata kwa ajili ya kwenda kujadili.